Leo nitazungumza kwa habari ya generational blessing. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 30. Biblia inasema, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Huyu ni Mungu anazungumza na mtu anaitwa Yehu. Anasema, kwa sababu umefanya vema, kwa sababu umetumika kwa moyo wote, kwa sababu haukuwa na hila moyoni mwako, kizazi chako mpaka cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Anapozungumza watakaa kitini, anazungumza kwamba vizazi vyote vya nne vitachukua nafasi ya juu kabisa kwenye nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza, aliyekuwa anaambiwa alikuwa Yehu, lakini watoto wake wajukuu na vitukuu na vining'ina hawakuwa wamezaliwa, walikuwa kwenye viuno vya Yehu. Lakini linatolewa tamko na Mungu, anamwambia, sikiliza Yehu, kwa sababu tu umenifurahisha na namna ambavyo umefanya vizuri na namna ambavyo umekuwa mwaminifu, vizazi vyako vyote vinne, kuanzia kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne, wote watakalia kiti cha Israeli. Manake hata kama hawa watu wanapenda au hawapendi, watakuwa na akili au watakuwa ni vilaza, lakini kwa sababu kuna tamko tayari katika ulimwengu wa roho, lile tamko litakuwa linawashape. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utakuja kugundua vizazi vyote vinne kama Mungu alivyoahidi vilienda vikakalia kiti. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujiuliza, pata picha, wewe ndo unasoma na mtoto wa Yehu. Inawezekana darasani mnapiga kelele pamoja, inawezekana mnatoroka wakati wa prepo mnalala pamoja, lakini baada ya miaka mingi ijayo you'll be surprised, kwa sababu utakapomuona utamuona amekalia kiti, lakini utakuta amekalia kiti na kumbe kile kiti alichokikalia ni kwa sababu ya tamko lililotolewa, na hilo tamko linaenda kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Unajua, mara nyingi tumefundisha sana kwa habari ya laana, afu tumesahau kufundisha baraka zinazofuatilia. Ndio maana ukikaa kwa makini utakuja kugundua kuna koo ambazo hizo koo ni tajiri tu. Na ukifuatia historia utagundua sio wao tu ni matajiri, hata kizazi cha mababu zao. Unaweza kukuta babu yake ndo alikuwa na ng'ombe wengi kijijini kuliko mtu mwingine yote. Ukiangalia hizo familia unakuta ule utajiri, yale mafanikio yamekuwa yakitembea kizazi mpaka kizazi. Na kizazi hichi ule utajiri unajidefine kwa maana ya kipindi hichi.
Lakini ukikaa ukawauliza utaona. Au ukikaa ukiziangalia hizo familia, ukiangalia familia unashangaa, mbona sio kwamba wana akili sana, wala sio kwamba wanajua vitu vingi sana, lakini wote wanafanikiwa. Ukiona wote wanafanikiwa, manake jua kwenye hiyo familia au kwenye huo ukoo kuna tamko liliwahi kuachiliwa na linawafuatilia. Kwa tamko lilikuwa vizazi vinne vyote vitakaa, na vizazi vinne vyote vikakaa. Na ukiangalia hicho ndio kitu ambacho Mungu anakitaka. Ukiangalia maisha yetu sisi, unaweza kukuta ka kizazi cha tatu kalikuwaga tajiri, lakini ka kizazi cha nne chali. Kizazi cha tano kuna mtu anafurukuta anakuwa tajiri. Kizazi cha sita kimefutika. Na hakuna jambo gumu na jambo baya ukawa tajiri katikati ya maskini. Chochote ambacho utakuwa unafanya utakuwa unakwambia unajisikia, kwa sababu ya mentality ya maskini. Sasa Mungu akazungumza na Yehu, akamwambia, sikiliza Yehu, hata ukifa hata ukilala usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi nitahakikisha hili agano ambalo nimelifanya na wewe linaenda kwa vizazi vinne. Na hivi vitu waga vinatembea sana sana sana. Upande wa mama yangu ni walimu, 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 walimu. Na mimi pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Hako ka blessing akajaniacha. Huku huku kwenye utumishi kamekuja kakanikamatia kwenye Mungu. Kwa manake kama kuna kitu ambacho kinafuatilia, kama ni ujambazi, hata ukiwa mtumishi utaiba sadaka. I'm telling you, you'll be convinced. Kwa sababu kama ni neno lilitamkwa hata huku nilipo kwenye utumishi, bado ile kitu imepenya, lakini imejitimiliza kwenye huo huo wito ambao nimeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kitu kizuri sana. Kwa nini wakati mwingine tunaziona blessings zinakuja, una babako mdogo kafanikiwa, alafu mwingine hajafanikiwa? Nini ambacho waga kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Utanisomea kitabu cha Mwanzo, na kama unaandika, andika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26. Utanisomea kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Leo tutamzungumzia sana Isaac, kwa sababu sisi wote tunajua agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim, si ndio? Alisema atambariki yeye na uzao wake wote. Lakini pia sio tu neno kutamkwa kwa ajili ya Ibrahim, lakini Mungu alishamweleza Ibrahim location, sehemu ambayo Ibrahim atapokea hizo baraka. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anajua neno ambalo Mungu amempa, lakini kuna sehemu ambayo alitakiwa akae ili hizo baraka ziweze kumanifest, hizo baraka ziweze kuthibitika. Sasa nataka uangalie, pamoja na Mungu kuzungumza na Ibrahim, na hizo baraka tayari Ibrahim alizi experience, zinatakiwa kutoka kwa Ibrahim zije kwa Isaka. Na baraka huwa zinakuwa na majira na nyakati maalum za kudhihirika. Sasa Mungu alishazungumza na Ibrahim kwamba nitakubariki wewe na uzao wako. Na alimwambia atoke sehemu na aende sehemu maalum ambapo akikaa kwenye hilo eneo ata experience hizo baraka. Ghafla kukatokea njaa kubwa sana kwenye nchi ambayo Isaac anaishi. Na hiyo njaa ilikuwa inasababisha mpaka watu wanakufa. Kwa hiyo watu wakaanza kuhama ule mji ili wasife na nini? Na njaa. Wakaanza kuondoka kwenye ule mji. Na Isaac alipoona wengine wanaondoka, akaona na yeye ana kila sababu ya kuondoka.
Kwa sababu akikaa hapo alipokaa hawezi kufanikiwa kwa lolote. Ili na yeye asife na njaa, inamlazimu aondoke kwenye lile eneo. Kwa kitu alichokifanya, akaenda kutoa taarifa kwa mfalme kwamba na mimi ninaondoka, ninaenda kutafuta sehemu au nchi nyingine ambayo nitapata chakula. Nataka tuanze kujiuliza maswali muhimu sana. Kwa nini ile njaa ilikuja kwa kipindi kile? Na unapozungumzia kwa habari ya njaa zamani zile, maanake kulikuwa kuna shida ya mvua. Mvua zikikata hawawezi kulima, na kama wamelima hawawezi kuvuna. Kwa kipindi ambacho Abraham, kipindi ambacho Isaac amakaribia kabisa zile baraka ambazo Mungu alimwahidi baba yake ili zianze kumanifesti kwenye maisha yake, ghafla kuna kitu kinatokea ndani ya ile nchi. Ghafla inatokea njaa kubwa sana, ambayo ili uweze kusurvive hiyo njaa ni lazima uhame kwenye hilo eneo. Nani ambaye amesababisha hii njaa? Kama njaa inatokana na sababu ya mvua kutokunyesha, manake aliyesababisha njaa sio tu kasababisha njaa, njaa ni matokeo, ila kaenda kuzuia mvua. Lakini huyu mtu au hii roho, it was very smart, haikufanya zamani sana, ilifanya kwenye majira muhimu ambayo huyu Isaac ni kipindi ambacho kuna baraka ambazo Mungu alishaingia agano na baba yake, zilitakiwa kutoka kwa Abraham, hizo baraka zianze kumanifest kwenye maisha yake. Lakini kanuni ilikuwa ni moja, ili hizo baraka zimanifest lazima Isaac awepo kwenye ile nchi. Ili hizo baraka zisitokee, kitu kinachotakiwa ni lazima Isaac aondoke kwenye hiyo nchi. Isaac ataondokaje kwenye hiyo nchi? The only thing ambacho ninaweza kufanya ili Isaac aondoke, kitu nitakachokifanya, ngoja nisababishe njaa kwenye nchi. Kuna msemo unasema adui muombe. Ngoja nikihakikisha kuna njaa kali sana, huyu Isaac ataondoka. Akiondoka akaenda kupata chakula, hata atakapokuja kurudi itakuwa nimecheza na majira. Sihangaiki kumuua Isaac, sina uwezo wa kumuua, ila ninaweza kucheza na majira yake ya kujiliwa kwake. Na kitu ambacho ninaweza kukifanya, ngoja nimtoe kwenye eneo sahihi analotakiwa kuwepo. Nikifanikiwa kumuondoa kwenye hili eneo, hakuna namna kile Mungu alichomwahidi baba yake kikatokea kwenye maisha yake. Shetani hana uwezo wa kuchukua baraka zilizoko ndani yako, ila anajua kanuni za hizo baraka ili ziweze kutokea, nini kinatakiwa kufanyika. Anadili na hivyo vitu vinavyotakiwa kufanyika ili baraka itokee. Alikuwa anafahamu kwamba ili Isaac aweze kubarikiwa ni lazima awepo kwenye hilo eneo, na ili nimtoe kwenye hilo eneo, ngoja nilete njaa. Na nakwambia Isaac hakuvumilia ile njaa, akainuka akaenda kwa mfalme. Maana yake kumbe ulimwengu wa giza unaweza kufanya vitu vikubwa sana ili tu kuhakikisha unacheza na majira na nyakati ambao unatakiwa kujiliwa kwayo. Lazima ifike sehemu ujione wewe Mungu kakuumba na kakuruhusu upite kwenye familia yako kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu anataka utumike kuvunja laana za kwenu. Na sio tu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako.